Karibu shoga yangu.
Asante udugu.
Karibu.
Kwema. Kwema udugu wangu za hapa.
Hapa kwema.
Ndo nini shoga yangu unikimbia kama vile?
Mi siwezi. Yaani nikae nianze kushikwa shikwa kabisa. Yaani nianze kujidhalilisha mimi. Siwezi.
Shoga yangu, ni kweli mtu unazalilika, lakini shida zako si zinaisha. Hasa utaogopa mpaka lini? Utaona aibu mpaka lini? Shoga, kaa hivyo hivyo na utachina.
Sasa nikuulize, wewe siku ya kwanza ulivyoenda alikufanya hivi hivi?
Weka kufanya nini? Uko kushikwa shavu shoga yangu? Niulize mimi nikuhadisie.
Sasa ndio nakwambia hivyo shoga yangu, niambie ehe.
Hai, mdomo koma. Kama unataka nenda mwenyewe ukajionee, ila mimi mwenzangu nishafanya ninavyotaka kufanya, nishamaliza. Yule kijana nimemweka hapa, remote yake ninayo mie. Kalale bwana, anaenda kulala. Amka bwana, anaamka. Fanya hiki bwana, anafanya. Yaani niseme nini bwana yule asifanye? Sasa wewe unazoea kuburuzwa buruzwa, endelea.
Kwa hiyo shemeji sasa hivi afanya nini?
Hayo. Awe wapi sasa hivi? Nishampa mida wake amelala huko.
Mimi shoga yangu siwezi. Kama kuburuzwa, sijui kupelekeshwa, sijui nini, nimeshazoea. Siwezi kabisa mambo yaenda kula tumaso tumaso, sijui kama vile parachichi, nirudi nyumbani nimeiva. Mimi siwezi shoga yangu.
Shoga yangu. Yaani mimi nikwambie hivi, ukijiona uko tayari nitafute hapa karibu kabisa. Sina baya shoga yako. Nadhani unanijua.
Mimi kwa kweli hapana kwa kweli. Hayo mambo kushikana shikana? Siwezi. Siwezi kabisa. Yaani siwezi. Yaani mimi ndio nishasema siwezi. Siendi mimi. Haya mambo yenyewe ndio hayo. Hapana. Ehe, kuna jipe gani lingine?
Hai udogo wangu jipi alipo.
Lipi tena?
Ala. Uyui. Shoga yako nyumba ya pili.
Usela usela, haya mapenzi usela, ndo maana Yesu kaniacha. Haya mapenzi usela, oh usela, oh usela, haya mapenzi usela, ndo maana kaniacha. Haya mapenzi usela, oh usela, haya mapenzi usela.
Bwana Mabovu. Inakuwaje bwana?
Kama kawaida vipi?
Ah, ile ile mwamba. Upo?
Nipo.
Ah. Yaani ndugu yangu na siku ya 70 leo sijakuona tangu utoke kwa mganga ndugu yangu, yani haupo kabisa.
Sikia nikwambie kitu ndugu yangu. Mimi nilikutafuta, yani bahati mbaya tu hatujaonana tu. Ningekuona tungeenda wote kwa mganga.
Shida sio kwenda wote. Shida tangu utoke kwa mganga sijakuona. Au ndugu yangu unataka kutoboa peke yako?
Hamna ndugu yangu. Sasa kwani hapa si tumeonana, wewe si unajua mimi mambo mengi mzee, nimetoka kule pia papa, si unajua, wewe si unaelewa mwanangu.
Sema potezea hilo swala halina shida, ila nichekechie chekechie kwanza mazingira huko kwa mganga ilikuwaje?
Wafanya kama unaona mwanangu, ule mganga kwanza mganga kweli ujue. Yaani anachekea chekea. Mambo yamenyoka bie.
Acha bana.
Sema bie.
Bien.
Bie.
Bien.
Oa, hapa nilipo kwanza nimeandaa kabati langu la hela. Kanigia siku hizi.
Tatu.
Siku hizi.
Tatu.
Yaani nikimaliza tu siku zangu tatu. Oa, hapa mtaani nikitembea tu mabovu, mabovu, nataka ninunue Subaru niwakomeshe.
Sasa mwanangu, kama issue ni kabati, mimi mwenyewe unajua pale mtaani pale na mkabati wangu mmoja wa ulisi. Afu unajua ni mikabati ya ulisi ilivyokuwa mikubwa, mti wa mpingo wenyewe. Hawewe usinifanyie mpango.
Yaani swala yaani unamaanisha nikupeleke kwa mganga?
Sasa
Machende, mimi nitakupeleka.
Lakini utanisaidia kujieleza. Kwa sababu mimi nataka vitu kama vyako. Kwa kama nataka vitu kama vyako mimi bwana kujielezea kama wewe unajua nitashindwa. Ila mimi nataka unisaidie kujieleza bwana, huyu mtu fulani anataka kitu fulani. Unajua zile
Mwanangu hapo ndo patamu. Kwa sababu mimi mwenyewe nataka kupe dawa kama ya kwangu. Yaani kama ya kwangu niliyopata mimi ile. Kwanza yule mganga ana dawa yake moja inaitwa Bakola hiyo.
Bakola.
We kausha wewe, twende huko huko utajua.
Yaani issue hapo kwenye bakola ni sijakuelewa hapo kwenye bakola.
Ndo dawa yenyewe hiyo niliyopewa mimi ambayo natumia siku hizi. Siku tatu tunajaza kabati ndani.
Sawa. Hilo limeisha.
Twende basi mimi maana naitaka.
Shida zetu.
Ah, shemeji. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Ah, shemeji, mimi nilikuwa na mazungumzo nawe na nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana, lakini ilikuwa vigumu sana kukupata. Nashukuru Mungu leo tumekutana.
Kwani kuna shida?
Shida ipo, tena shida kubwa sana. Unajua wewe toka umeingia kwenye maisha ya Ngaka, Ngaka amebadilika kiasi kubwa sana. Yaani sasa hivi ambiliki, asikila mtu yote, hata familia yake ametokea kuitenga. Yaani anakufuatisha wewe tu. Sasa sijafahamu kuna nini hapo kinachoendelea hapa kati.
Kwani nikusaidie nini?
Unajua nini shemeji? Wewe hauna kitu chochote cha kunisaidia mimi. Unajua juzi nimekutana na Maisha. Amenieleza mauzauza yako yote unayoyafanya. Sasa sijafahamu nini unachokitafuta kwa Ngaka. Alafu kitu chingine nikukumbushe tu shemeji. Unajua kwenye haya maisha hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho, na hakuna marefu asiyokuwa na ncha, na mwisho wa ubaya ni aibu. Shemeji, utakuja kukumbuka vibaya. Shemeji, unajua na kuonea huruma. Hey, walisemaga.
Kwanza sikia nikwambie. Usinitishe kwa chochote wala kwa lolote. Alafu ngoja nikuulize. Kwa hiyo huyo Ngaka ndo amewafuata nyinyi mje mniambie mimi maneno kama hayo, si ndio eh? Alafu ukumbuke Ngaka ni mume wangu mimi. Nyie kinawauma kitu gani? Au ndo umbea umewajaa watoto wa kiume? Sasa ukamwambia na huyo mbea mwenzio, huyo Ngaka huyo, kuanzia sasa hivi mtamtafuta kwa tochi huko kijiweni mchana kweupe, na ili trailer picha kamili linakuja.
Mwanamke shida gani bwana? Ase. Leo nimeabananga leo.
Tulia. Kwa mganga kwenyewe ndo hapa.
Kwa hiyo hapo ndo kwa mganga.
Wewe hapo unaponaje?
Hivi Mabovu ndugu yangu na akili. Yaani tumetoka tulipotoka, unaniambia tunakuja kwa mganga. Mimi nikajua mganga mtaalamu wa kutosha kutoka Sumbawanga. Yaani mwanangu unanileta hapa sio kama mkutano wa CCM.
Leo mganga atakuwa katoka kata zake kunywa bia. Tena nahisi kaenda guest.
Kwa hiyo wewe kilichokuchanganya eti rangi nyeusi na nyeupe. Hata pundamilia na rangi nyeusi na nyeupe umevurugwa nini mwanangu? Mganga.
Wewe utulie, shida yako nini kwani? Tushafika. Tulia ni muite, unampandisha pandisha sauti mimi za nini wewe? Mganga! Mganga!
Kilikitiki. Kiliti ti ti. Kilikitiki. Kiliti ti ti.
Mganga na dawa yake inaitwa Mganga na dawa yake inaitwa Mganga na dawa yake inaitwa Tim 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 tim.
Kibakola. Kibakola. Kibakola.
Hata shobo. Nimekutuma uimbe. Na nimekutuma ucheze. Shobo tu. Semeni kichwa leta.
Mganga, mimi nimemleta ndugu yangu hapa. Ana matatizo kama ya kwangu mimi. Naomba umpe dawa kama ulionipa mimi.
Usinipangie dawa kumpa. Nitawapenda dawa wote aina moja, sawa?
Wewe vipi wewe? Sasa mimi tayari ushanipa dawa.
Kwani si umekuja nayo?
Kwani kuja naye tatizo? Mimi dawa ushanipa. Hiyo dawa naenda kuchukua mpe yeye.
Ngoja nikafuate dawa yangu, sawa? Kaeni hapa nisubiri nikafuate dawa.
Hey. Sikia. Wewe subiri dawa hapo.
Hey, kameenda. We Mabovu we. Mabovu.
Mganga na dawa yake inaitwa kibakola. Mganga na dawa yake inaitwa kibakola. Mganga na dawa yake inaitwa kijana. Hii ndio dawa utajiri, sawa eh?
Ganga vipi babu? Mimi nimekuja kufuata dawa, nimeambiwa unachukua nataka kwenye kabati nageuka miela sio na bakola inakuwaje?
Kijana, hii ndio dawa yenyewe na hii ndio utajiri wenyewe. Utaki hela?
Hela nataka lakini sio bakola bana mganga. Mimi nimemaliza shule 2000 sijui 1079 mpaka leo rafiki yangu mganga bana mimi sikubali bana.
Kama utaki dawa na utaki masharti yangu basi unaweza ukaenda. Ila ukitaka utajiri lala. Hii ndio inaitwa dawa kibakola, sawa? Sitaki mkononi, lala.
Unataka nini kama hutaki mkononi?
Kijana, si unataka hela? Lala.
Nijibu hutaki mkononi unataka nini?
Masharti ya dawa sio mkononi kijana. Lala.
Wewe chapa tu hata.
Lala kijana, lala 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 lala.
Mganga.
Lala kijana, lala.
Mganga angalia basi taratibu taratibu tena.
Unataka nini?
Hela.
Unataka nini?
Hela.
Kijana, unataka nini?
Hela.
Unataka nini? Kijana, unataka nini?
Hela mganga.
Shenzman. Hiyo ndo dawa watu wasiopenda kufanya kazi kutaka hela kwa waganga. Dawa yenu kibakola, mtakula bakola mwaka huu mpaka mseme.
Kwangu. Vipi tena, mbona unapita barabarani unalia peke yako, shida nini? Eh? Niambie basi shida nini mke wangu, si nimekuuliza wewe sasa? Eh? Niambie basi mke wangu, kinachokuuliza kitu gani? Sasa unafikiri unavyoendelea kulia hivyo, mimi nitajua umepatwa nini au shida yako mimi naweza nikaijuaje sasa? Nakuomba nyamaza, alafu uniambie kilichokutokea. Haya, nyamaza sasa. Haya, niambie kitu gani kimekukuta huko.
Maisha.
Maisha? Kafanya nini Maisha?
Sio Maisha.
Nani?
Mjuni.
Kwangu bwana wewe unanizingua bwana, mara Maisha mara Mjuni, sasa mimi hapo nimshike nani? Kaa nyamaza kulia, niambie kitu gani kilichowakuta watu hao, kama kuna shida yote nipate kujua mapema sasa. Sasa unaenda kulia kama hivyo, mara unaunganisha maneno mara Mjuni mara Maisha, sasa mimi hapo naelewa nini sasa?
Mimi sitaki hata kuwaona, siwapendi, wasije tena hapa.
Sasa kama unasema huwapendi wala hutaki kuwaona, hilo sawa, mimi nimeshalikubali. Lakini mpaka sasa hivi bado hujaniambia sababu inakufanya wewe ulie. Hebu niambie umepatwa na nini kwanza?
Wamenikuta kule, wamenisomea, wamenipiga, yani wamenigaragaza chini. Mimi haya yote hayajaniuma. Yani kilichoniuma mume wangu kuniambia mimi nakuloga wewe, kweli mimi nakuloga wewe mume wangu jamani. Mimi
Nini? Ni Maisha huyu unamjua mimi na Mjuni ndio amekwambia maneno kama hayo? Alafu unajua mke wangu mimi siku nyingi sana mimi nishawaonya na nishawakanya kwamba wakae mbali na familia yangu, wakae mbali na wewe mke wangu. Sasa kama imefikia sasa hivi wanakupiga wanakuzomea uko njiani, nasema vipi mke wangu? Sasa wamemkanyaga nyoka mkia. Mimi nawafuata huko huko. Nitahakikisha wanalipa kila tone la chozi lilomwagika kutoka katika macho yako. Na kuomba mke wangu nyamaza. Relax, tulia. Nenda ndani, kafumue nywele zako. Ukitoka huko nataka nikupeleke katika saluni nzuri kabisa ukapendeze. Acha mimi niwafuate hao mabwege. Nasema vipi? Kama udugu na urafiki leo ndo naenda kuvunja. Siwezi kubali hiki kitu hata siku moja.
Sasa leo ndo atakoma. Watu kwa kapigane kiume, yani hapa huu moto ndo unaanza. Usijifanya mtoto wa kiume na bado.